Yes bwana, Dulla Makabila ameweza kumwaga maua kede kede kutoka kwake na moja kwa moja kwa msanii mwenzake Harmonize, kitu ambacho kimewacha watu wajiulize kwa nini Dulla Makabila ameweza kutumia muda wake kuweza kumwaga maua kwa msanii Harmonize. Sasa haya yote yamejiri mara baada ya Dulla Makabila kuweza kuandika ujumbe mrefu zaidi katika ukurasa wake wa Instagram akimwaga maua kedekede kwa Harmonize, lakini pia akimwaga maua kedekede katika penzi la Harmonize pamoja na Poshy Queen. Sasa mimi nisikuchoshe, ngoja nikusomee kile ambacho Dulla Makabila ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokuambia. Dulla ameandika hivi: acha leo nimpe maua yake Konde. Mara nyingi kwa wasanii tunapojiingiza kwenye career ya muziki, moja ya vitu ambavyo hufanya tufanikiwe ni kukubali kupoteza vitu tunavyovipenda kwa ajili ya kuwafurahisha watu wanaotupenda ambao ni mashabiki zetu. Maana yake unapokuwa msanii utakuta una mpenzi wako unampenda sana, ila unalazimika kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni maarufu kwa sababu tu kapo yenu imepokelewa kikubwa na inakupandisha value yako. Hivyo hauna jinsi kuachana na hata na mtu unayempenda kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki, kwa kuwa na mahusiano ambayo yanakuongezea kitu kwenye career yako na kukupandisha value yako pia kwa ujumla. Na hata msanii ambaye ni underground akiwa anataka kutoka kimziki, utakuta management yake wazo la kwanza linalokuja kichwani ni kumtengenezea mazingira aonekane anatoka na star fulani mkubwa ili tu aweze kwenda mjini kwa haraka zaidi. Kwa nini nimesema yote hayo? Licha ya drama kuwa sehemu ya maisha yetu wasanii, ila Harmonize namuonaga ni mtu ambaye anakuaga serious sana na mahusiano yake, yani anaingiaga kichwa, miguu na kila kitu, yani mapenzi yake yanakuwa ya kweli kabisa kwa mwanamke wake, na huwa kama mimi hata mkimuona dhaifu mshamba potelea mbali, yani kwenye mapenzi mwana anakuaga Rajabu mpaka akishika mic ndo anarudi kuwa Harmonize, na anaweza asikuoneshe action yoyote ile, ila ukitazama tu jinsi anavyompenda na kumjali mpenzi wake mwenyewe unajikuta hutaki mazoea na Poshy Queen. Akaweka emoji ya kucheka. Mara nyingi huwa wanaume tunakutana na kupiga stori za mahusiano, ila mara kadhaa nilizopata bahati ya kukaa na Harmonize kupiga naye stories zinazohusu mahusiano, stories zinazohusu na mahusiano ya kimapenzi, niliona kabisa naongea na mtu ambaye ana experience na mahusiano na anawajua vizuri wanawake na hauna cha kumdanganya. Yani jamaa anaelezea vizuri mapenzi na anamuelezea vizuri mwanamke kuliko anavyoelezeaga mziki, na nilijifunza vitu kadhaa ingawa vingi nimesahau. Mwisho na kwa kipekee itoshe kusema mimi ni miongoni mwa mashabiki wa hii couple na wakubali sana. Yes bwana, huyo ni Dulla Makabila ambaye amejaribu kuelezea namna gani ambavyo Harmonize ana play part katika penzi lake, nikimaanisha kwamba yeye pamoja na Poshy Queen. Kama umenielewa vizuri na kama hujanielewa vizuri, basi ngoja nirudie kusoma kamstari ka mwisho. Harmonize narudia kamstari ka mwisho ambapo Dulla Makabila ameweza kukasema. Mara nyingi huwa wanaume tunakutana na tunapiga stori za mahusiano, ila mara kadhaa nilizopata bahati ya kukaa na Harmonize kupiga naye stori zinazohusu na mahusiano ya kimapenzi, niliona kabisa naongea na mtu ambaye ana experience na mahusiano na anawajua vizuri wanawake na hauna cha kumdanganya. Yani jamaa anaelezea vizuri mapenzi na anamuelezea vizuri mwanamke kuliko anavyoelezea mziki, na nilijifunza vitu kadhaa ingawa vingi nimesahau. Mwisho na kwa kipekee itoshe kusema mimi ni miongoni mwa mashabiki wa hii couple na wakubali sana. Akaweka emoji ya 5 akimaanisha kwamba amewapa 5. Sasa kitu ambacho pengine hapa nataka tuzungumzie kwamba Dulla Makabila ameona kwamba pengine kwamba katika couple ambazo mastaa wamekuwa wakiwa nazo, basi couple ya Poshy Queen pamoja na Harmonize Kwake ndiyo couple anayoikubali. Je, wewe shabiki wa Top Level, shabiki wa Top Mastori, couple ya Harmonize pamoja na Poshy Queen unaionaje? Je, unaikubali? Na kama unaikubali basi dondosha couple zako bora pale, uniambie bwana, hizi ndo couple zangu bora. Mi kwangu couple bora bwana, mimi na mpenzi wangu. Sijajua wewe couple bora ipi. Kwa hiyo nimekuachia assignment unitajie couple bora ambazo wewe unaziona ni bora zaidi. Lakini Dulla Makabila kwake couple bora ni Harmonize pamoja na Poshy Queen. Of course tujiulize kwa nini Dulla Makabila ameweza kukaa na kuandika haya yote kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na penzi lake Harmonize. Yeye mwenyewe anakuambia kwamba wakati ambapo aliketi na Harmonize kuzungumza haswa kuhusiana na mahusiano, Dulla Makabila akashangazwa na kile ambacho anakutana nacho kutoka kwa Harmonize. Harmonize the way ambavyo anaelezea mahusiano, the way ambavyo anamchambua mwanamke, it's like kwamba Dulla Makabila anakuambia kwamba ni mtu ambaye huwezi kumdanganya hasa katika masuala ya kumsifia mwanamke, kumuelezea mwanamke. It's like kwamba Harmonize ana experience sana kuhusiana na wanawake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Harmonize amemwambia Dulla Makabila ambavyo Dulla Makabila vingine amevisahau. Yeye mwenyewe Dulla Makabila anakuambia kuna vitu ambavyo Harmonize ameviongea vingi sana, lakini vichache anavikumbuka, lakini vingine havikumbuki. Kwa hiyo kuna kitu kingine pia Dulla Makabila amesema kwamba wasanii wengi wamekuwa wakijiingiza katika mahusiano na mastaa kwa ajili ya kujiongezea value yake, yani kwamba msanii anakuwa na star fulani hivi katika mapenzi, kwa hiyo thamani yake inazidi kukua. Hata underground artist ambao wanakuja katika ulimwengu wa muziki, basi management zao huwaga zinatengeneza nafasi ama zinatengeneza mazingira kwamba huduma ya msanii wao izidi kukua, yani kwamba wanatengeneza mazingira kwamba msanii mchanga jaribu kutengeneza kiki kwamba anatoka na msanii huyu ama mtu huyu, star huyu, ili kuweza kuongeza thamani yake, na unajikuta kweli most of artists in Tanzania wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo pengine kwamba hii ndio njia ambayo watu wamekuwa wakitumia kuweza kunyanyua heshima yao. Dulla Makabila kuna kitu kingine akakizungumzia kwamba unaweza ukawa na mpenzi unayempenda kwa dhati, lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba acha uweze kutoka kimapenzi na star ili kuweza kuongeza thamani yako wewe. Of course hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina ziada, I'm signing out. Bye bye.